这会不会太快了？
我可是拖了很。
Wakati tunaendelea na episode ya 84 na kukumbusha tu kidogo, kumbuka basi kwamba tuna group la WhatsApp ambapo nimeweka linki yake hapo sehemu ya comment. Tafadhali tumia linki hiyo, jiunge tafadhali sasa hivi mambo yapate kwenda sawa. Kijana Yang Li amefuatwa na Mr. Zhao. Sasa anakopelekwa hajui. Akapata hofu akachukua simu yake. Nia yake ilikuwa anataka afikiri labda pengine amtumie mtu wake, mshikaji wake Xiao Shin message. Kwa baada ya kuandika message inaonekana Mr. Zhao ni kama aliona na ameelewa kitu fulani. Bado kijana yuko kwenye pressure kubwa. Lakini upande wa pili tunamuona Yuan Bin akiwa anafikiri hapa ni airport. Ameamua kumpigia simu sasa bibie.
袁斌，怎么了？
Vipi, shida nini?
在哪儿呢？
Uko wapi? Mimi ndo nimerudi hivyo. Nina habari njema za kukupatia.
手续，跟我去趟银行。
Unaonaje ukinifuata benki sasa hivi? Akasema sawa. Mwanadada ameambiwa kufuata pesa tena. Hapo unakataa vipi?
哎，赵总，
下
Mr. Zhao. Na Yang Li, mko hapa?
我杨总基金的事情。
Wewe kwani unaelekea wapi? Ni kuhusiana na mapato ya Mr. Yang Li.
真是
Mr. Zhao uko chap sana wewe.
那为了宋总办事儿，
Hapana, mimi nafanya tu kazi yangu na ni mtumishi tu wa Mr. Song. Sasa alikuwa ameshika faili fulani.
不用紧张，我
Akamwambia usiogope.
一回生二
Tatizo ni nini? Kila kitu mbona kiko sawa tu. Basi akamfuata akamwambia sidhani kama
多事情啊！
wewe unahitaji kufika mbali kote huko.
叫绝呢。
Kufika mbali kote huko?
杨总跑前跑后的多。
Mbona kama vile unataka niingie kwenye shida kwa sababu ya huyu kijana? Hebu nikuulize, kwa nini unaniingiza kwenye shida?
时 间里，
Mwambie basi kwa sababu unajua mimi pia ni msaidizi wa mzee.
哎，
Nipatie hilo file, mimi nitashughulika nalo.
但是事儿还是得由我来办，
Kile ambacho nimekianzisha mimi nitashughulika nacho mimi mpaka mwisho.
会有惊喜哦。
Nafikiri tutakuwa na surprise moja nzuri sana leo.
哥，
Oya, vipi sasa mwanangu? Sio kama tumekamatwa mzee. Wewe acha kupanic wewe.
越 是要冷静。
Wewe tulia tu.
怎么冷静？
Sasa mimi natulia vipi mwanangu wakati mimi ndo nahusika kwenye mchezo mzima? Ndo nimekwambia tulia. Unatakiwa utulie.
但我是他儿子。
Ina maana kama likiharibika jambo ile mimi nitamwambia tu muamini mwanae.
行吗？
Kwa hiyo utamconfront kabisa, utamfuata umwambie. Au una ufumbuzi mwingine mzee, mbona unaniuliza maswali ya kitoto?
可是，
Lakini sasa wewe bwana, hebu nenda.
终于还是到了这个时候，
Akasema hatimaye wakati umefika.
永远都无法逃避。
Mimi na wewe sasa tutakutana face to face. Hapo anamaanisha atakutana face to face na baba yake. Leo ni siku nyingine ambayo unaweza kuona kijana amerejea China. Na basi kama unavyokumbuka alimpigia simu bibie Miss Ma, wakapitia benki kwanza, sasa ndo wamefika hotelini.
好的，
Sema anajisikia vizuri sana. Hata na binti naye akasema hata mimi pia.
还好我们在最后的时间内把钱转了过。
Tumeweza kuhamisha fedha katika account.
许就是我最大的收获了。
Ndio. I say safari yangu ya Thailand ilikuwa nzuri sana.
他相信。
Baba pia sasa hivi ananiamini sana kwenye uwekezaji wake.
嗯，替我谢谢叔叔。
Anakuta miss call kwenye simu yake, hizi ni za Shayushin.
哎，这样吧，咱们
Jamaa akapotezea. Vipi, unaonaje tukienda kupata lunch kwanza?
好啊。
Akasema sawa.
走吧。
Haya twende basi. Lakini binti ana wasiwasi, hii miss call kuna nini? Dogo alienda kazabo bonge ya kofi.
这事情说清楚。
Lazima ujieleze vizuri.
宋总，
Mr. Zhao, Mr. Song. Mimi nakuomba sana, samani unisamehe sana. Nisamehe sana mzee wangu.
中心 的结果对不对？
Yani tulipofika kule kupima, mimi sijafanya chochote mzee wangu.
也不是我，
Yani ni matokeo, mimi hata sina hatia, ni matokeo tu yamejitokeza tu hivyo mzee wangu.
是有错还是没？
Ni matokeo yamejitokeza. Kwa hiyo nimekuja kumdanganya mzee, si ndio?
这你也想想，
Ngoja niseme ukweli. Kusema ukweli, yani mimi matokeo juu yalivyotoka, unajua mimi nilikuwa mtoto wako kabisa, ndio maana mimi nikawa naenda na wewe.
夏雨晴，
Kwa hiyo wewe unajifanya wewe ni mtoto wa mzee, si ndio? Mzee sasa kashajua ukweli. Alitaka kumtaja Shayushan.
其实这个夏才是您的那个亲，
Ukweli ni kwamba Shayushan ni mtoto wako wa kumzaa.
之所以
Aliniomba mimi nikae kwenye nafasi yake.
因为他不知道如何面对您。
Kwa sababu hakuwa anajua ni jinsi gani ya kukumbana na wewe.
这么 长时间没见了，
Miaka mingi amekuwa akijitafuta sana. Na kama uniamini nenda nje.
一会儿他
Akamwambia sasa nakupa sekunde ya mwisho jitetee.
把我当
Usinifanye mimi mjinga. Mimi sio mtoto wa miaka mitatu.
千万
Mr. Song, hebu simwamini huyu mjinga. Anaendelea kukudanganya tu.
心 叵测不说，最重要
Huwezi kujua anakubaliana nini, maana yake hawa wote ni marafiki hawa.
绝对不能这么。
Yaani afu tunamwachiaje huyu? Nataka tumkamate tu kabisa huyu. Hapana, siwezi kumwachia huyu.
下
Kwa kweli Shayo Shang ndio mtoto wako mzee.
有那坑我的。
Yaani mlijidanganya, mnaniweka mimi kwenye mtego, naamini kabisa, nafikiria kwamba wewe ni mpumbavu kabisa wewe. Sasa sitaachia kati ya wewe na yeye, hakuna atakayetoka salama. Yale mastarehe yote ya kijana yameporomoka. Mzee ametoka huko akiwa na hasira, hadi nguvu zimemuisha, hasikii cha mtu wala nini. Anasalimiwa hata kuitikia haitiki. Anaye hasira balaa. Kashaambiwa kwamba Shayo Shang ni mwanaye. Sasa tazama, anaelekea kwenye chumba cha huyu mzee
马东山，我真是没想
Madam Shang. Sikutegemea kwamba wewe ungeweza kuniwekea binti tu alafu anisumbue hivi.
你是 兴风作，
Hivi kwa nini wewe ni mwongo mwongo sana?
你害得我家
Umelala hapo kitandani kama kana kwamba usikii chochote.
马
Unaona binti huyu Makaya anavyotusumbua. Anatufanya wote wajinga hapa.
骗那笔基金。
Kwa hiyo anajaribu kuichukua pesa yangu kijanja janja tu. Hey, basi tazama hapo.
本来啊，
Mwambie nilitaka nimwache Kaya, lakini sasa nafikiri huyu Miss Ma huyo simwachi tena.
我还想因为
Akasema sasa nataka nikutaarifu.
从现在开始，你女儿马可爱，
Kuanzia sasa hivi sintamwacha yeyote kati yenu, ikiwemo wewe, huyo Shayo Shang pamoja na Makaya mwenyewe na hata Yang Li pamoja na demu wake Sun Shun. Umeelewa?
我让他们知道什么。
Lakini hamna atakayetoka hivi hivi, ni atakayetoka hivi hivi patupu. Mzee anatikiza mdomo. Sasa unajua kwa ile hali aliyoko huwezi kuona haraka, lakini leo akaona mbona amechezesha mdomo huyu? Akashangaa huyu mzee vipi anataka kuamka ni?
医生，
Daktari! Wewe daktari! Muita haraka sana.
怎么了？
Oye, angalia angalia huko, angalia huko, huyu jamaa amechezesha mdomo huyu. Nataka angalia macho tena.
病人有苏醒迹象。
Oya, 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 hii inaonekana mgonjwa anataka kuamka. Kuna dalili njema. Madon Shan. Huyo huyo huyo, kaamka.
董事长，
Hatimaye umeamka mzee.
爸，爸，
Baba.
爸，
Baba.
你醒了。
Umeamka baba. Anamuona mtoto wake live.
可爱吧？
Akaongea bwana.
我是可爱，
Kitu cha kwanza utamka ni jina la mwanae Makaya.
你躺着，
Kai. Baba usiamke. Da, binti kafurahi kinyama.
那真好。
Nashukuru baba umeamka kweli. Afadhali umeamka.
躺在床上，
Aise, muda nililala kitandani hapa nilikuwa nikiota vitu vingi na kukumbuka mengi, jinsi ulivyokuwa mtoto mdogo.
总想起你，贴在我脖子上，
Ni namna ulivyokuwa unapenda kupanda shingoni mwangu na kuweka kwenye mabega. Siwezi kuvisahau vyote hivi.
是 好几回你才跟。
Tumepanda ngazi na kushuka ukiwa unakaa kwenye mabega yangu. Sijui unakumbuka? Baba anaongea na binti yake, anamwambia, ah, binti yangu mzuri.
爸，
Baba. Kidogo Shayushina akaja naye. Kufika pale mkuta mzee yuko macho.
叔叔，
Mr. Ma, umeamka sio? Sasa angalia kijana akakumbuka, yaani binti kama anataka anaogopa kile alichokiona na anahisi jamaa amekuja kufanya hicho kitu.
叔叔，
Akaanza kusema Shayushin, I mean Miss Ma. Basi mzee akasema, wewe jina lako nimelisikia hili jina kabla ya hapo.
名字我听到过。
你终于醒了，
Hatimaye mzee umeamka eh?
不想跟我打声招呼？
Vipi hutaki kunisalimu hata kidogo?
你要我怎么做？
Unataka kunifanya nini kwani?
怎么补偿你？你说吧。
Wewe sema unachotaka kunifanya.
你躺了这么长时间，
Umelala hapa kitandani kwa miaka mingi sana.
过来了，对，就说这个呀。
Jambo la kwanza Ulichotaka kuniambia ni hicho kweli au?
补偿我
Au unataka nikuchukulieje? Hauwezi kueleza vizuri?
我也把你送到监狱里啊，嗯，
Au nikupeleke gerezani?
度日如年，
Nikufanye uteseke huko?
不管怎么样，
Maana yake hakuna chochote utakachofanya.
不可能死而复生，
Mke wangu atarudi tena kuwa hai.
不 可能再找回来，
Hata ungefanya nini mke wangu hatafufuka.
补偿不了了。
Kwa hiyo huwezi kunilipa chochote.
可我心爱的妻子，
Lakini hata mke wangu pia ameaga dunia.
我连她最后一面都没见着。
Sikupata nafasi hata ya kumuona kwa dakika moja ya mwisho.
的女儿
Binti yangu
20年都不肯见我，
alikataa pia kuniona kwa miaka kadhaa.
直到我躺在这病床上，
Ni mpaka leo naamka kitandani
说出了心里话。
ndio namuona tena hapa.
两回事，
Hayo hayahusiani mzee.
这事和我没关系。
Yaani hayanihusu kabisa hayo. Wala hayo sio yaliyosababisha. Sikiliza mzee Song.
你在我这病床前
Ninajua wazi kwamba umesema
说了什么，
unachotaka kufanya.
我都一清二楚。
Nimesikia ulichosema unachotaka kufanya wakati nikiwa hapa kitandani. Kwa hiyo tayari najua unachotaka.
你我都心知肚明。
Najua unachotaka na kusudi lako kwenye hoteli yangu.
我承认
Ninakubali kuwa nilikosea.
错的地方，
Makosa niliyofanya ni makubwa sana.
伤害了你和你。
Nilikuumiza wewe pamoja na mtoto wako.
你放心吧，
Lakini usijali.
我会像对亲生的一样，
Nitakusaidia uweze kumpata mwanao.
你找到儿子。
Yeye ni mwanao peke yako.
我的底线呢，就是我的女儿。
Lakini mstari ambao huwezi kuuvuka ni kuhusu binti yangu.
对的有，
Hakuna yoyote anayeweza kumdhuru wala kumuumiza.
如果是要这么做，
Yoyote atakayefanya hivyo nitamharibu kabisa.
代价要会有的，
Kwa gharama yoyote ile.
包括你宋天。
Ikiwemo hata wewe pia.
啊，没想到你大难不死，
Inaonekana bado wewe ni jasiri sana.
醒过来，
Hakika wewe mshenzi una bahati.
好吧，我等你帮我找儿子。
Basi sawa. Tasubiri basi uniletee mwanangu tena. Kijana yuko pale anasikiliza kila kitu. Hakutaka kusema neno hata moja.
哎，哥，
Bro.
这马总真醒了，
Je, Miss Ma ameamka? Mr. Ma ameamka?
也算件开心的大事了。
Hakika iko ni kitu kinachostahili kusherekea. Najua binti yake atakuwa na furaha sana.
那咱俩的事儿怎么办？
Vipi kuhusu sisi sasa?
什么事？
Kwamba sisi inakuwaje?
合伙骗宋天明那事儿啊，你
Unaona tulichofanya kwa Mr. Song? Una plani gani sasa?
有 计划，走一步算一步吧。
Mimi sina plani yoyote. Acha tusubiri kinachokuja. Kwa hiyo na mimi nisubiri pia.
这病房里面到底发生了什么？
Huko wodini nini kimetokea? Najisikia vibaya sana.
个 人静一静吧。
Hebu niache peke yangu.
哎，你有什么事儿跟我说？
Ongea basi na mimi mzee. Lakini Mr. Zhao alisikia waliokuwa wanayaongea.
个人联手做了个假的鉴定，
Kwa hiyo hawa wawili wanashirikiana kutengeneza ripoti feki eh? Wanaandaa kitu fulani. Yang Li anaandaa kitu kwa ajili ya Mr.
跟夏雨行有关。
Song. Na huyu Xiao Xiang ni nani?
的儿子是夏雨行。
Mbona inasemekana ndio mtoto wa Mr. Song? Sasa unajua huyu jamaa alipewa kazi muda mrefu kumtafuta huyo Song Jiayi.
应该没有什么大问题。
Mzee wangu usijali, kila kitu kitakuwa vizuri.
我在的检查。
Ndio kwanza umeamka na nitafanya tena check up yote ya mwili mzima kwa ajili yako.
董事长不客气。
Hamna shida mzee, unakaribishwa sana.
董事长刚刚苏醒，是
Baba yako ndo kwanza ameamka, mwili wake umechoka, anahitaji mapumziko kidogo.
疲劳。
Kumbuka basi kujitenga naye kidogo kwa muda.
谢。
Sema sawa.
啊，不客气。
Hamna shida.
那董事长，我先。
Haya basi mimi natoka mzee wangu.
爸，您跟宋叔叔，
就因我当年
Baba, wewe na Mr. Song mna nini?
决 定
Mwambia kuna mengi sana mwanangu.
这样的后果，
Kuna vitu nilifanya ndio vimesababisha tumefika hapa tulipofika. Nafikiri kwamba
你还是得提防着他点儿，
unatakiwa kujitenga naye sana.
还是怕他加害你。
Na hisi atakudhuru, atakuletea shida.
我才不怕他呢。
Mimi siogopi chochote baba.
现在你也醒了，有您在身边，
Kwa kuwa sasa umeamka, utakuwa upande wangu, kwa hiyo siogopi yoyote.
真像我的女儿。
Umekuwa binti mzuri sana.
爸，您都躺这么久了。
Baba, umelala kitandani kwa muda mrefu sana. Hautamani kuona nje panafananaje? Basi akampeleka nje.
哎，
Binti yangu, asante kwa kila kitu.
这段时间真是辛苦你了。活着见到你，我已经很欣慰了。
Hatimaye mimi na wewe tumeungana tena.
爸，
Baba,
我真的没想到，
nilidhani kwamba pengine sintakuona tena ukiamka.
再看着您，
Nilitamani kukuita baba, nikadhani sitakuita tena. Nimefurahi sana licha ya kuwa mama hayupo, lakini nimeweza kukuona.
奢望
Kamwambia sikutaraji kama
就认我这个父亲。
utakubali kila kitu nilichoacha kwa ajili yako.
不知 道你对今后有什么想法？
Nataka uangalie zaidi maisha yako ya kesho.
爸，
Akasema baba, hivi unajua
其实我一直有个问题都想问你，
kuna kitu nilitaka sana nikuulize. Kamwambia niulize mwanangu.
为什么这么多年我跟我妈在泰国
Kwa nini ulikuwa unijali mimi na mama wakati wa miaka hiyo?
酒店保留？
Mimi nimekuwa nikitunza vitu vya mama, wewe ulikuwa ukijali hoteli tu. Akasema nilitamani sana kujua mko wapi na nilitafuta sana mahali mlikofichwa, lakini mama yako alikuwa akijificha, hataki nimuone.
消息，他一直躲住我的钱。
Fedha na barua nilizokuwa nikizituma kwenu zote zilikuwa zinarudishwa kwangu,
我知道，
lakini nilikuja kuona kwamba ni makosa yangu mimi, labda sikuwapa mapenzi yangu ya kutosha,
这 些年的一直忙于忽略了你们，
labda kwa sababu ya kazi au ubizi wa shughuli zangu.
那 我不在乎你们了。
Kwa hiyo mama yako na wewe mliondoka, ikawa ni kama vile haikujaliwa kuondoka kwenyewe.
其实不是这样的，
Kwa hiyo vingine ulivyosikia vyote si kweli.
我最看重，
Mimi na mama yako tulikuwa tunakujali sana,
可是后来又出了绑架的事情。
lakini baada ya hapo kulitokea utekaji.
宝贝儿，来，来，
Binti, njoo njoo. Kamando kamismando hako, na huyo ndo alikuwa mama yake. Naona hapo basi mzee naye alikuwa bado kijana kijana.
你
Vipi sasa? Labda nikuulize, ni kweli unataka kuondoka? Ninajua kuwa mimi ndo mwenye makosa. Mama anasema hapana. Mama yake Miss alikuwa mrembo hatari sana.
不用说了，
Naomba usiongee zaidi. Sitaki kusikia.
你给不了我想要的生活，
Siwezi mimi kuendelea kuishi na wewe, umeshindwa kunipa maisha ninayotaka.
你还在工作。
Yaani muda wote nikikuhitaji uko kwenye kazi tu. Da, hatari sana. Binti akamwambia, huu ndo mwisho wetu. Kamtupia funguo yake ya nyumba. Sasa mama alikuwa ashachukua na begi lake na nguo na kila kitu. Yule mama akaamua kuondoka kwa nguvu. Akamchukua binti yake, walikuwa na mtoto mmoja wakati huo.
我 对我彻底失望了。
Kasepa. Basi anasema mama yako tumaini lake la mwisho ilikuwa mimi. Tangu wakati ule inaonesha alinichukia sana.
爸，
Sema hapana baba.
不是你想的那样。
Hata si hivyo ambavyo unafikiria. Ukweli ni kwamba mama hajawahi kukuchukia kabisa.
你也知道，那个人，他就是一直比较。
Hivi unajua kuwa mama alikuwa anapitia wakati mgumu sana, lakini alikuwa jasiri kweli kweli.
那 个时候我们在泰国，
Tulipokuwa Thailand nakumbuka
他每天白天工作的很辛
alikuwa anafanya kazi ngumu sana nyakati za mchana na anapata kazi nyingine za part time jioni.
苦，晚上客厅
Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta tu namna tutakavyoweza kuishi.
三口的照片。
Sasa kuna muda unamkuta anatazama picha na ikodolea macho picha ya sisi watatu tulioipiga hadi usiku anaiangalia tu.
晚上，其实我们真的都很想。
Yaani baba tulikumisi sana.
他快临终的时候，还一直跟我说：“ 可爱，你一定不要恨你，
Kabla hajafariki mama alikuwa akiniambia kila wakati, Kai, usije ukamchukia baba yako Kai.
一 定不要恨他。”
Usimchukie baba yako.
不过说真的，
Kusema ukweli baba,
我刚回国的时候，
baada ya kurejea tena China, nilikuwa na kitu fulani moyoni mwangu kizito sana kuhusu wewe.
很多怨恨跟不满。可是当我看到您躺在病床
Lakini nilipokuona umeugua na tena uko kitandani, niligundua kuwa siwezi kukuchukia tena.
里，根本对您，我只是希望您可以快点醒过。
Alafu nikawa natamani ungeamka hata wakati wowote tu ili mradi mambo yaende.
爸爸不好，
Kumwambia basi nimekuelewa.
对不起你和妈。
Yalikuwa ni makosa yangu binti yangu.
没关系，
Basi usijali baba, nimekuelewa.
他已经醒过来了。
Hatimaye umeamka tena.
宋总，您打算怎么处理夏雨晴跟杨丽这两个人？
Najaribu kufuatilia habari za Xiaoxin pamoja na Yang Li, bado sijawa na majibu moja kwa moja. Haya, wakati unaitazama hapo na hapo tulikofika mpaka sasa, unapata uwazi wa kila kitu mwanzo mpaka mwisho kwamba picha limeanza kunoga. Mr. Zhao ameendelea kufuatilia ukaribu wa Yang Li pamoja na Xiaoxin, lakini vile vile pia umeweza kuona mambo upande wa pili jinsi yanavyokwenda kwenda. Kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kupata picha halisi ya mambo jinsi yalivyo kwa undani, siri iliyokuwa imejificha, ilikuwa kuwa vipi mpaka mama yake na Miss Ma akaondoka nyumbani, ilikuwa ni sababu ni kitu gani, ilikuwaje basi mpaka wakajitenga na mzazi wake ni baba. Lakini kuna mengi zaidi ambayo unaweza kuyaona yanayoendelea. Kwa kiasi kikubwa naweza nikasema picha inaendelea kuwa nzuri sana. Mzee naye ameamka kitandani. Kuna mengi ambayo pengine atatusimulia sisi tusiyoyajua. Ilikuwa vipi mpaka utekaji ukatokea, imekuwa vipi mpaka basi yeye pamoja na Mr. Song hawaelewani. Yaani siku tu ya kuamka wameanza kurushiana maneno na vitu kama hivyo. Inaitwa Love is Fate, ni bonge la tamthilia. Endelea tu kuifuatilia, kuna namna utakuja kunielewa naposema hii ni kali, ni kali kweli kweli. Na mimi nakupa kwa kiwango cha juu kabisa. Uende kuenjoy hapo unapoitazama. Hakikisha una like, una comment, una share, subscribe pia kama hujawahi kufanya hivyo. Fanya hivyo leo. Hakikisha nitaona comment yako, niambie wewe ni nani, jina lako, unapatikana wapi. Ujumbe muhimu zaidi kwa sasa ambao nakupatia kutoka studio ni kuhusiana na channel yangu mpya ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Naomba nenda kwenye YouTube andika Mr. Lukindo, subscribe hapo. Lakini vile vile pia ikiwa unadhani basi ungependa kuwa unawasiliana na DJ wako mara kwa mara, hebu jiunge katika grupu langu la WhatsApp. Ni bure kujiunga, nimeweka linki ya kujiunga hapo chini kwenye sehemu ya comment. Tazama hapo, utapata linki hapo. Basi linki ukishaipata mambo ni rahisi. Mambo ni simple. Unajiunga tu, ukigusa tu una join kwenye group, unaingia kwenye group moja kwa moja, unanikuta mimi ndani ya group na kusubiri wewe, na tunaweza kuongea chochote. Unaniuliza maswali kuhusiana na jinsi gani unaweza kulipia group labda la movie, na mimi basi nakujibu pale pale, na huduma nyingine zote mbalimbali, matangazo muhimu, hata zile linki za YouTube channel zangu zote basi nitakuwa naziposti humo katika grupu langu binafsi, na wewe ukijiunga basi mambo yote yanakuwa poa kabisa.